Tunalenga sana kufundisha wakulima kilimo cha agroekolojia. Hiki ni kilimo ambacho tunatumia pembejeo za kiasili kuhakikisha kwamba tunazalisha mimea yetu pasipo kutumia pembejeo zile zinapatikana kwa maduka kwa wingi. So katika huu mradi tunaangalia kufundisha wakulima kutengeneza compost, kupanda mboga za kienyeji na pia kuimarisha hali ya mapato katika mifuko ya wakulima wetu. So siku ya leo ni siku ambayo tumeandaa maonyesho ya kilimo ili wakulima waweze kujifundisha na waweze kuenda nyumbani na waweze kuimplement mambo ambayo wamefundishwa hapa.
Nimefanya kwa kilimo hii ni mwaka yangu ya tatu. Naendelea na kilimo vizuri, nahimiza wenzangu tushikane, tufanye kazi pamoja, vijana wenzangu watutafute, tufanye kazi pamoja. Hii kilimo iko na ukishika kilimo kwa mkono utakuwa na pesa mfukoni. Tunahimiza wenzetu wapate mboga za kienyeji, na kama ni sukuma unapanda tu kidogo, lakini sasa kienyeji ndio watu wanataka kwa wingi sana. Kilimo yenye nafanya ni ya kupanda sukuma, sudha, saga, kandra na ndizi, miwa na viazi. Tunapanda viazi, tunapanda tu kila aina ya kienyeji ndio tunatumia kwa wingi, hata mahindi na miogo, mabungu, kila kitu. Na sasa hii mbolea ya duka ukitumia iko na acid kwa shamba. Ukitumia hii yetu tunatengenezanga after 28 days umeitoa, unafanya unaweka kwa shamba na tena unaweka ingine after 28 days tena unaweka. Tena tuko na ingine pale yenye wameweka kwa mto. Sasa ndio ya kuchota ukimwaga kwa ya sukuma, kama ni sukuma, kama ni viazi, kama ni miwa. Hii inatumika tu kwa kila mboga yenye kila kitu yenye umepanda kwa shamba yako.
Nashirikiana na serikali na kufanya kazi na wakulima ili kufanya kilimo ambacho kinazalisha mazao mengi kabisa kwa wakulima, ili taifa pia lipate chakula cha kutosha ambacho ni kizuri, hakina sumu, ama ile chakula ambacho kinazalishwa kwa njia ya agroecology ama ile organic farming. Na katika hii kaunti ya Kakamega tutaendelea kufanya kazi hapa. Tumeeleza wakubwa kwamba sisi tuko determined kufanya kazi hapa. Hata tuko na mipango ya kuwa na shamba letu wenyewe kama Ripple Effect ambalo pia litachangia sio tu kwa ile wakulima hivi pia, lakini pia tutakuwa na maonyesho katika hilo shamba, tutakuwa tunaeleza tunapanda vitu agroecologically ili watu wengi zaidi wajifundishe, wajue kilimo bora ama ile kilimo inaitwa kilimo hai. Kilimo hai sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini ni kazi ambayo inaleta matunda na inaleta afya mzuri. Na wale wanaochukua shortcut utapata wanataka kutumia ile mbolea chemicals nyingi kabisa, ili wapate chakula kwa haraka haraka, lakini hiyo haraka haraka pia nayo inamaliza haraka. Kwa hivyo ukiangalia supply, labda watu hawa adopt kwa haraka kwa sababu ni kazi nyingi na inahitaji kujitolea. Otherwise tuko na walimu, serikali imewaeleza iliajiri. Sisi pia tunajaribu kuongezea wale wakulima wenyewe ili pia wakuwe wataalamu, ambapo anaweza kutembea tu aende kwa shamba la mwenzake na amweleze hivi ndivyo unavyotakana kufanya. So hivyo ndio tunajaribu kusuluhisha hiyo swala la ile supply. Kama mbegu za tuseme sukuma, tuna encourage watumie zile seedlings ambazo zinatoka vizuri kabisa, ziko na uhakika. Wakati mwingine huwa zinakosekana, lakini tunajaribu kufanya kazi na wale suppliers, na nimewaeleza pia sisi wenyewe tunataka tuone kama tunaweza kuongeza idadi ya nurseries zile ambazo zinatoa hizo mbegu nyingi zaidi kwa wakulima.
Serikali ya county government ya Kakamega ikiongozwa na Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa imekuwa katika kipaumbele cha kuboresha ukulima, hasa tukikumbuka kuwa katika six point agenda zake food security na mambo ya utajiri wa watu wa Kakamega ni baadhi ya ajenda yake.
Na tuko hapa kama kaunti ya Kakamega tumetia bidii kuhakikisha kuwa tuko na policy ya agroecology ambayo inasaidia sana kufanya ukulima ambao mnaona katika maonyesho haya ya siku ya leo. Mbali na hayo, tumeweza kushikana na washikadau wengine kama Regen Organics. Hii ni kiwanda cha kuzalisha mbolea ya organic fertilizer kule Matawa, Mumias, ili wakulima bali na kuweza kufanya vitu kama compost, wanaweza kuenda katika agro dealer zetu na kupokea mbolea na kununua mbolea kwa bei afueni. Serikali ka mwaka wa 2021 iliweza kuongeza idadi ya maafisa wa kilimo ili kukumbana na ongezeko la watu katika kaunti hii, hasa wakulima. Na kwa hivyo tunapozungumza ni kuwa kila wodi katika kaunti hii inawakilishwa na afisa wa kilimo, na hiyo inamaanisha upande wa mimea, upande wa mifugo na hata upande wa samaki. Na hii ni kuboresha mafundisho ambayo wakulima wanapokea. Mbali na hayo, hivi karibuni kuna mradi huu wa NAFCDP ambao umeleta vijana pembeni, na vijana hawa tunavyozungumza tuko na vijana kadri ya 300 ambao kwa kila wodi tuna vijana kwa idadi ya watano ambao wamefundishwa na pia wamehitimu kama wanafunzi wa vyuo ambavyo vinahusika na ukulima. Hawa vijana wanatusaidia wakifanya kazi na afisa wetu wa nyanjani kuwafundisha wakulima jinsi wanaweza boresha kilimo chao, sio tu kuzalisha, lakini kukifanya kama biashara.